Kitu kama group lako ni O, si ndio? O. Una swali lolote la kuniuliza au la kujiuliza au ufafanuzi kama kutokana na matumizi yako ya dawa au kutokana na safari yako, labda kuna kitu fulani unafikiri ukiniuliza naweza nikawa na jibu la kujibu au hakuna?
Kwa sasa hakuna.
Sasa hakuna. Vizuri.
Kubwa tu ni kwamba naona mafanikio makubwa tu kwenye afya.
Hiyo ni Mungu. Unajua kwa imani yako unaweza ukatenga muda fulani ukamwomba Mungu. Unajua labda wale wasioamini Mungu, lakini kama unamwamini Mungu ni vizuri kila wakati kumuomba ili akufanyie wepesi katika zile shughuli zako ambazo wewe unazifanya. Nafikiri hilo ni la msingi kama
Labda tu swali ambalo naweza nikakuuliza kwamba ule wakati ambao ninakuwa niko huku kwa ajili ya kipimo, kuna muda wangu wa kutumia zile.
Weka na hilo unajua ni tatizo kubwa sana. Unajua kila mtu, unajua hata mnavyoenda shule, mwalimu hawezi kufanya hiana akamfundisha fulani, fulani asimfundishe. Anafundisha kwa nia safi wanafunzi wote, lakini wanafunzi wale kuna mmoja anamuelewa vizuri mwalimu, kuna mmoja anazingatia vizuri, kuna mmoja anajionea sawa tu. Unaona? Sasa uelewa unakuwa tofauti. Huu ugonjwa wa HIV kila msomi na kila mtafiti amejaribu kutizama njia ambayo yeye ameona ni sahihi kutokana na ule uelewa wake, upeo wake na kila kitu. Lakini kwangu mimi ukikosea mashambulizi inaweza ikawa ngumu kupona haraka. Maana yake ukishindwa kuzingatia muda wa dawa. Hiyo la kwanza. Lakini kubwa zaidi ambalo mimi naliona na inatusumbua ni ukishakuwa katika safari ya matumizi ya dawa ukakubali mwili wako kupokea message nyingine, inakuwaga ngumu kutoka. Lakini kama utafata yale masharti, na kikubwa zaidi ni umaskini. Ni umaskini kwa sababu kuna mwingine uwezo wa kutoa hata milioni 5 kwa niaba ya afya yake, kwake sio tatizo. Lakini kuna mwingine shilingi 2,000 kwa niaba ya afya yake kwake ni tatizo. Kwa watu wamegawanyika makundi mawili. Kuna kundi mtu yuko makini na kipato anacho, na kuna mtu hayuko makini na kipato hana, na kuna mtu yuko makini ndo hana kabisa. Kwa hiyo HIV ukiipa nafasi itakusumbua, kwa sababu damu, ninavyoelewa mimi, lakini damu ina kopi utaratibu ambao sio. Kwa mfano, si wakulima tunaweza kwenda porini au shamba ukaona mti, ndani ya mti ukaota mti mwingine ambao haukuoteshwa na mti mwingine. Sasa hii inazalisha ile taarifa katika mwili wa mwanadamu kuwa mtu huyu damu yake ilivyo sio kama ilivyokuwa zamani. Sasa ile ndio inaendelea kukua. Inapokuwa ile inavuruga ule utaratibu, maana yake kinga sasa zinapoteza. Hii kusema virus wanakula CD4 hatuwezi kubisha, ndio mtazamo wa mtu. Lakini mtazamo wangu sio hivyo. Mtazamo wangu, yule mtu alikuwa analinda mwili au yule askari anakosa ufanisi, au hazoeani na ile hali iliyoingia kiasi kwamba anapoteza dira. Maana yake anapoteza dira, anazidi kupotea katika ufanisi wake, hatimaye hii hali iliyovamia inakuwa kubwa. Sasa wazungu, mimi wasomi wa Afrika siwaamini sana, kwa sababu sioni kama wanatumia sana kichwa chao. Wazungu wakatumia hii fursa vizuri sana. Sasa unaweza ukasema ugonjwa huu umetengenezwa au haukutengenezwa. Kuna sababu za kuthibitisha ugonjwa huu unaweza kuwa umetengenezwa na kuna sababu za ugonjwa huu haukutengenezwa. Mimi naamini ugonjwa huu haukutengenezwa, ila wameitumia hii fursa vizuri. Ndio maana wakaanzisha utaratibu wa kutumia dawa. Maana yake hizi kinga asili ulizokuwa unatumia, zilizokuwa nazo mwilini, zimeshapoteza dira. Kwa tuzalishe aina nyingine ya mfumo wa kinga ambayo itafanya hii hali isiendelee kushambulia mwili. Ndio maana unaanza kula vile vidonge ambao ni kwa siku mara kadhaa. Unaweza kupangiwa mara moja, unaweza kupangiwa mara nyingine. Sasa hatari yake nyingine ni nini? Hatari yake nyingine inaweza ikakaa mwilini ikafikia sehemu sasa haina sapoti yoyote, inakuwa yenyewe. Sasa ikiwa ni yenyewe inatengeneza sumu katika mwili. Sasa ile sumu inaweza ikashindwa figo kufanya kazi vizuri, inaweza ikaingia katika utaratibu wa moyo. Ndio maana mtu anaweza akanenepa tu, kwa sababu ina tabia ya kutengeneza mfumo fulani wa mafuta. Ndio kuna watu wengine wakati mwingine sikia huyu ana maziwa, huyu sio kavimba hivi, huyu hivi, kwa sababu inatengeneza njia nyingine, wenyewe wanaita madhara ya dawa zile ambazo unatumia. Sasa ndio wakati mtu anakwenda, na ndio maana hata wanazotoa sifikiri kama ni kwa kupenda au ni kwa kutouelewa au ni kwa sababu maalum, ili uweze kupata picha nzuri kutoka kwa daktari au kwa mtu wa maabara, ni lazima ujue mimi nakula vidonge hivi, je, vinaleta madhara kiasi gani? Kwa maana imenisaidia nini au haikunisaidia nini? Sasa imekuja lugha ambayo ukizungumza sana wakubwa wanaweza wakachukia. Virusi vyako viko chini ya 20. Lakini viko chini ya 20 kwa muda gani? Kwa mfano mimi na faili moja hapa, mtu kaenda hospitali, kaambia bwana, lazima haraka uanzishiwe vidonge. Akakubali, lakini kwa mawazo yake akaona hata mimi bora nife, hivi vidonge mimi sili. Akawa anaviweka ndani, anaviweka ndani. Kwenye mitandao akakutana na mimi, akaja akanifuata, nikampa dawa. Alikuwa na virus 10,000 na kitu hivi. Ile miezi 6 kwenda, akaambiwa virus wako umekula dawa vizuri, umepungua kwa 226. Bwana, unatumia dawa hizi hizi zetu au na dawa nyingine? Ile mtu akaniletea ile faili. Sasa sijui ni uelewa, sijui ni siasa ya kuwaplizi wagonjwa, sijui ni kitu gani, lakini kuna udhaifu mkubwa sana ambao unaonekana kwa hawa tunaoamini wameenda shule. Na moja udhaifu mkubwa ni huo ambao mimi nitautumia kwa present kazi yangu siku naongea na rais. Kwa hiyo ni tatizo kubwa, ni tatizo kubwa sana. Kwa kila mtu Mungu kampa uelewa wake kuhusu ugonjwa. Kuhusu ugonjwa kila mtu kampa uelewa wake, ufahamu wake. Hebu inuka njoo. Hii ni dakika 9 na sekunde 40 kama na mbili hivi. Mstari tunauona ni mmoja, lakini damu yako bado haijasafika vizuri. Lakini ni negative. Kwa vipimo hivi ingekuwa na kiasi hapa, au piga picha kama una shida na wewe kuweka kumbukumbu yako.
Kumbukumbu. Okay.
Napiga dakika.
Thank you.
Sasa ile programu yetu inabidi tuiendeleze kwa sababu tupate pure zaidi, lakini nimefanya hivi makusudi, nimeweka na maji mengi zaidi ili kama kuna ishara yoyote ili ibaki tuweze kujua kweli mtu ni positive au vipi. Lakini tungeweka maji tone moja na damu tone moja ingekuwa pure negative nzuri. Kwa hiyo tuombe Mungu siku zingine mbili tatu. Umekula siku ngapi? Mbili ndio umekuja. Leo siku ya ngapi?
Leo siku ya nne.
Leo siku ya nne. Kwa hiyo nikupa siku tatu.
Ilikuwa siku tatu.
Kwa hiyo nitakupa zingine siku tatu ambazo za mwisho. Tukipata tena negative inabidi mimi na wewe tunaonana kwa mwezi mara moja. Lazima hatuna sababu ya kuonana kila wiki sasa.